Yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Katika Mambo ya Walawi hapo 19 mstari wa 12, kama uko na Biblia yako unaweza soma pamoja nami ili tusikie mausia ya baba wetu hata adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Walawi hapo 19 mstari wa 12, hapo ndio neno la Bwana iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana inasema ya kwamba msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinena ukalinajisi jina la Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Hebu sikia rafiki yangu, vile neno la Bwana linasema adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Rafiki yangu, Bwana wetu angali anatupenda katika jina la Yesu Kristo. Lakini wakati rafiki yangu, wakati tunamuinua Bwana, rafiki yangu, mahali pale Bwana wetu huwa anapatikana katika jina la Yesu Kristo. Na wakati tunasafisha mioyo yetu, wakati tunamkaribia Bwana, rafiki yangu, tunapita katika wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bali nakwambia kwamba tuendelee kuwa watakatifu mbele za Bwana wetu katika jina la Yesu Kristo. Maana rafiki yangu, wakati mwingine tunamhitaji Bwana ili aweze kutusaidia ndani ya miili yetu, hata ndani ya mawazo yetu, hata ndani ya nyumba zetu, lakini vitendo ambayo tunafanyaga haina utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na hapo ndio neno la Bwana linasema ya kwamba tusije tukaitumia neno la Bwana katika uongo katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka kusafishwa na Bwana wetu, rafiki yangu, wacha moyo wako ukamtukuze Bwana na ukaone utukufu wa Bwana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakati unamhitaji Bwana, rafiki yangu, Bwana wetu akawa na sehemu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na sababu unajua njia za Bwana, rafiki yangu, na kuambia kwamba sababu unajua njia za Bwana, rafiki yangu, tengeneza maisha yako sababu ya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili wakati anakutembelea rafiki yangu asikute kuna utakataka ndani ya moyo wako katika uongo katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana wetu amesema ya kwamba tusiitumie katika njia ya uongo katika jina la Yesu Kristo. Maana rafiki yangu, wengi wanafikiria kwamba wakati wanafanya kazi kwa uongo hata ndio watabarikiwa, bali nakwambia siku ya leo, mchana wa leo, ya kwamba rafiki yangu, tusije tukajinajisi neno la Bwana katika uongo na katika mambo ya anasa, rafiki yangu, na hata katika mambo ambayo haiwezi ukamtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba sio kwamba ati hujui, rafiki yangu, mambo yale haiandamani na utukufu wa Bwana, bali neno la Bwana inasema ya kwamba msiape kwa uongo, rafiki yangu, maana wengi wanasema haki ya Mungu ni haki ya Mungu mgani huyu unatumia ili akusaidie katika jina la Yesu Kristo, wakati unajua kwamba unaongea uongo katika jina la Yesu Kristo. Na hata wakati unamhitaji Bwana katika maisha yako, hata wakati una rafiki yangu, wakati wewe mgonjwa ndio unamhitaji Bwana katika jina la Yesu Kristo, lakini wakati uko na amani una shughuli na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Lakini neno la Bwana inasema ya kwamba tuwe na Bwana wakati wowote katika jina la Yesu Kristo, hata wakati unaweza kufikiria mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo, maana hiyo ndio wakati unaweza muinua Bwana ndani ya mawazo yako katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inaendelea likisema ya kwamba hata usimdhulumu jirani yako wala kumunyang'anya mali yake, ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi, katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu, hakuna jambo jema kama kumtegemea Bwana wakati uko na amani na hata wakati una amani katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia kwamba hakuna jambo jema kama kumtegemea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maana watu wengi wanaulizaga huyu Bwana ako wapi wakati wako katika shida, lakini wakati wanaweza kurukaruka na kufanya haya na yale, rafiki yangu, hawakuwagi na shughuli na Mungu wetu, rafiki yangu. Lakini wakati wameshikwa, rafiki yangu, wakati wanamhitaji Bwana, wakati ndio wanakimbia ili wasaidiwe na huyu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba ndani ya maisha yako Usiwe na wakati fulani ati ndio unamtegemea Bwana, na kuambia kwamba hata wakati umefurahi uko na wakati wa kumshukuru Bwana na kuteka maisha yako sababu ya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ili siku ambao itakuja Bwana wetu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ukienda hata katika Mathayo 5:33, hata hiyo maneno utamkuta Yesu akiongea yale katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba rafiki yangu, hata tunamuitaga Bwana wakati tuko na shida, lakini wakati tumefunguliwa hatuna nafasi na yeye katika jina la Yesu Kristo. Bali nakwambia kwamba tuendelee kumtukuza Bwana kwa nyakati hizi ambazo tuko uhai katika jina la Yesu Kristo. Wakati uko na amani na hata wakati una amani, mtafute Bwana wakati anapatikana, na nguvu za Bwana wetu zitaendelea kukusaidia hata kuinua moyo wako, hata jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Na sababu Mungu wetu anaona habari kushinda wewe rafiki yangu, hata wakati anaona shida atakubeba na mabega yake, na atahakikisha kwamba uko na amani ndani ya nyumba yako, hata ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu, tuendelee kumtukuza Bwana wakati wowote katika jina la Yesu Kristo, na neno la Bwana tusije tukaitumia kwa njia ya uongo katika jina la Yesu Kristo. Tumuinue Bwana hata wakati tumebarikiwa, wakati Bwana amekuinua kiwango kingine, ukali na wakati wa kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wenye matajiri wanasemaga, je, mimi nitamuinua Bwana na nini? Kwa sababu wako na kila kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba unaweza kuwa na kila kitu, lakini wewe ni masikini rohoni yako, rafiki yangu, katika jina la Yesu Kristo. Maana hujajua hata kumuinua Bwana kupitia mali yako katika jina la Yesu Kristo. Mali ingine neno la Bwana inasema ya kwamba hata kuna kuwaga tajiri masikini katika jina la Yesu Kristo. Ako na uwezo wa kusema mambo yote, hata kutenda mambo yote, lakini rafiki yangu, mali yake haiwezi kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Na kumbuka tajiri mmoja rafiki yangu ambayo neno la Bwana inaongea habari yake, inasema ya kwamba huyo tajiri alikuwa ametumia mali yake yote hali ya kuponya mwili wake, maana alikuwa na ukoma ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na wakati alitumia mali yake ikaendelea na hata ikaelekea kuita rafiki yangu, akamtafuta Bwana ili amsaidie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu, kunafika wakati ambapo unamhitaji Bwana, mali yako haiwezi kukusaidia, hata rafiki yako haiwezi akakusaidia, lakini ukimngoja Bwana na hata ukimuinua Bwana wakati uko na amani na hata wakati una amani, rafiki yangu, ni hakika Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na yule mtu rafiki yangu nakwambia kwamba wakati alisikia sauti ya Bwana na akaiheshimu, rafiki yangu hakutumia mali yake tena, maana neno la Bwana lilifanya kazi ndani ya moyo wake, hata ndani ya nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Sijui je kama unajua wakati ukiwa mzazi na wewe umegojeka, hata nyumba yako yote imegojeka, bali nakwambia kwamba utafute Bwana wakati anapatikana katika jina la Yesu Kristo. Maana wakati yule rafiki yangu yule tajiri aliponywa mwili wake, hata nyumba yake ilijawa na amani katika jina la Yesu Kristo. Na rafiki yangu, ndani ya moyo wako, hata ndani ya maisha yako, tukiwa na Yesu, hata nyumba yako itakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo, na hata watu wako watakuwa wakifurahia katika jina la Yesu Kristo, maana mapato yako itakuwa ikiwasaidia na jambo lolote utakuwa ukifanya itakuwa na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima aendelee kuwabariki, mwendelee kuinuliwa na neno la Bwana, maana rafiki yangu, hatutatumia jina la Bwana wetu katika hali ya uongo katika jina la Yesu Kristo. Tutaendelea kumuinua Bwana wetu na haki yake itadumu milele, hata ndani ya mioyo yetu, hata ndani ya nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, naendelee kuinua mioyo yenu na mahitaji yenu aendelee kuwainua nayo katika jina la Yesu Kristo.